Shukuru Mungu kwa Ninamshukuru Mungu sana kwa siku hii njema kabisa. Ninawashukuru wote kwa kuja kuungana na familia yangu kwa kitu kikubwa kama hiki. 2020 tulianza safari na kidogo mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo sikuwa mstari wa mbele sana kuelewa kilichokuwa kinaendelea. Kama baba alivyosema kanisani, tulisali sana. Mimi nafasi yangu ni kusali. Kwa hiyo tuliomba sana na Mungu alitoa majibu aliyoyatoa. 2025 tulisali tena. Tunawashukuru sana wote, mmejiunga na sisi, mmetupa support kubwa. Tumeona kura za maoni, tumeona upendo mkubwa. Wanakimya na kata zingine nyingi nyingi sana, tumeona upendo wenu mkubwa. Na kama familia mbunge, sisi, mimi kama mwanasheria, kuna daktari hapa, kila mtu atacheza nafasi yake katika kuhakikisha kwamba jimbo letu linaendelea mbele. Tunawashukuru sana, tunajua mna mambo mengi, lakini mmekuja kuungana na familia hii. Mbarikiwe, lakini bado safari ni ndefu. Tuungane katika kura za Oktoba. Kila mtu ana chama chake, kila mtu ana labda mtu mwingine ambaye alikuwa anamtamani, lakini tuungane tuwe kitu kimoja. Tuungane na familia hii. Baba ana maono mengi sana, anatamani maendeleo, na slogani yake ni tuendelee kuhubiri maendeleo. Kama wengi wanavyosema, baba yangu mimi sio mwongeaji, lakini naomba nibadilishe hapo kidogo. Babangu sio kwamba sio mwongeaji, babangu ni mjenga hoja, na pale unapojenga hoja maneno hayahitajiki mengi, tunahitaji hoja za msingi. Kwa hiyo ana hoja nyingi, aliwaambia wajumbe mkaweza kumchagua, na hoja hizo ni mtekelezaji. Amefanya kazi katika nyanda nyingi za serikali, watu wameona kwamba ni mtekelezaji. Kwa hiyo tunaomba kura zenu Oktoba ili tuweze kutekeleza jimbo letu liende mbele. Kwa mara nyingine, asanteni sana.
Jamani, makofi hayatoshi kwa mwanasheria. Tuongeze makofi mengi tafadhali. Mwanasheria ametuongezea kitu hapa, hata Simon Sela amekubali hiyo. Hilo nasema mzee sio mwongeaji, tunasema ni mjenga hoja. Sema mjenga hoja. Wajenga hoja huwa waongeongei sana. Wanaongea kwa password. Asante sana mwanasheria Engais Johannes Lemblum Lukumay. Basi sasa tumkaribishe daktari, na Engais alifanana na mama. Copyright yani. Lakini ukimwangalia dokta naye kafanana na baba. Uongo kweli au macho yangu? Karibu daktari.
Bwana Yesu asifiwe sana.